Karibu sana kwenye YouTube channel yetu ya Wauzaji. Leo nitakuelekeza jinsi ya kupata token zako. Asilimia kubwa token kuna muda zimekuwa zinasumbua, token za luku, mtu unanunua luku lakini token yako haiji. Au unataka uipate token yako, mtu mfano umenunua umeme, umeshauingiza, lakini huna ushahidi wote wa kuonesha watu kwamba huu umeme umeingiza, na watu sasa hivi hawawezi kukuelewa moja kwa moja, watajua labda hujanunua ule umeme, mfano umeme wa nyuma, umeona? Sasa ili kuonesha ushahidi, kuna njia rahisi unaweza kupata umeme token zako zote za nyuma ambazo wewe umenunua. Moja kwa moja pandisha hapa juu. Unajua token, mfano TANESCO ni shirika la serikali, na serikali imeweka system nzuri ya wewe kuweza kupata paka luku za nyuma zote na token zake za luku ambazo ushazinunua. Moja kwa moja, cha kwanza unaingia kwenye Play Store, unatafuta Play Store. Mimi Play Store ni hii hapa, umeiona hapa. Mimi nitaigusa Play Store. Baada ya kuigusa Play Store, nitakuja kwenye kidude hiki cha kutafuta hapa chini, hiki hapa, tafuta kidude cha kutafuta. Baada hapo nitabonyeza hii neno search hapa juu, search apps and games, nitabonyeza hapo. Baada hapo nitaandika maneno, nitaandika GEPG, umeona GEPG, umeona imeandika GEPG, alafu nitaacha nafasi, nitaandika Tanzania. Umeona Tanzania, Tanzania. Baada ya hapo nitabonyeza neno, umeona tayari nishaandika GEPG Tanzania, nadhani umeiona hii hapa, umeona. Baada hapo nitabonyeza pale, utafuta itakuja hivyo. Baada hapo nitabonyeza hii hapa icon yake, itafunguka. Nadhani umeiona hii hapa. Sasa hapa kuna option mbili, kuna option ya uninstall, usibonyeze hapa, ni option ya kufuta. Mfano kwanza kama huja download unabidi ubonyeze neno download, ndio itakuja namna hii. Kama ukikuta kuna update unaweza kui update pia, lakini ukibonyeza download moja kwa moja unakuta tayari ipo kama hivi ukisha download. Baada hapo mimi tayari nimeona ipo download, na ukiangalia ni yenyewe Ministry Finance Tanzania GEPG, umeona inakuja hapo, imedownloadiwa zaidi ya watu 500,000. Hiyo hapo ni application nzuri sana na ni government, imeandikwa kabisa hii ni ya serikali, na watu wametoa review nzuri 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 kabisa. Hapa tunarudi nyuma, tunarudi nyuma, tunarudi nyuma, tunarudi nyuma mpaka mwanzo kabisa. Baada ya hapo, moja kwa moja tunaitafuta ile application, tafuta hii hapa, hii hapa nimeipata GEPG. Baada hapo utafungua hii application ya GEPG. Ikifunguka itakaa kama hivi. Umeona hapa chini utaona na application, kuna verify payment, kuna make payment, alafu hapa chini kuna application hizi nyingine hivi ndani yake. Sasa sisi moja kwa moja, kwa sababu sisi tunachotaka tunataka kupata token za nyuma za luku ambayo labda mfano umenunua umeme haujaja, token zake zimechelewa kuja, message haijafika, au kuna umeme ulinunua nyuma kupitia simu yako, lakini watu hawakuamini kama umenunua, wanataka wapate ushahidi. Sasa moja kwa moja unabonyeza hapo kwenye luku, umeiona, unabonyeza neno luku, itafunguka. Hii option ya kwanza ni ya kununua umeme. Mfano unataka ununue umeme, basi utabonyeza hapa, umeona hapa kwenye upo kwenye buy luku, utabonyeza hapa meter number.
Utaandika mita namba yako. Baada ya hapo utabonyeza submit, itakuuliza kiwango unachotaka kununua. Umeona? Kisha utaweka tu namba yako ya simu au namba yako ya siri, basi moja kwa moja utaweza kununua umeme. Ni njia rahisi, subiri tufanye hatua kwa hatua jinsi ya kununua umeme chap kwa hapa. Tuchukulie mfano mimi nataka ninunue umeme hapa, hapa ni buy look. Baada hapo kwenye mita namba hapa nabonyeza, naweka hii mita namba yangu hapa. Baada ya hapo nabonyeza neno submit. Umeona? Utaniambia hapa hii mita imesajiliwa kwa Leonard Amani Minja. Nitajibu okay, huu ni mfano. Okay, itaniuliza unataka ununue umeme kupitia mtoa huduma yupi? Umeona mtoa huduma hapa ni Halotel, Tigo, Vodacom, TTCL mitano. Tigo kwa jina lingine ni Yas. Kwa mfano nataka ninunue kwa Yas au Tigo, former Tigo, tuchukulie Vodacom. Nitabonyeza Vodacom, itaniuliza unataka ulipie kupitia Vodacom, mobile number yako, andika namba yako ya simu. Kwa hapa mimi nitaandika namba yangu ya simu, labda mfano 07 labda 40 ngapi, 49 49 85 85 85. Hapa chini nitaandika amount, nitaandika kiasi, labda nataka ninunue umeme wa shilingi 2000 tu, unatosha 2000. Baada hapo nitabonyeza submit. Ikibonyeza submit itaniletea request imetumwa kwa Vodacom. Kwa hiyo itaniletea hivi, umeona, bonyeza moja kudhibitisha muamala huu hapo wa shilingi 2000 kwenda malipo ya serikali. Kwa hiyo nikibonyeza hapa moja kudhibitisha, moja kwa moja itanunua umeme. Labda mbeleni inaweza kaniuliza namba ya siri, kwa hiyo nikiweka namba ya siri itakuwa imenunua umeme. Hiyo ndio jinsi ya kununua umeme kupitia application hii. Sasa turudi nyuma tuangalie jinsi ya kupata token. Tunarudi nyuma, turudi tena nyuma, tupo hapa. Ili kupata token zako unabonyeza hii get, umeona hii get last tokens. Yep, get last token. Umeona? Baada ya hapo ukiona hivi utakuta hapa chini kuna option select search option, basi utagusa hapo. Hapo utakutana na jinsi ya kupata token za nyuma. Mfano utapata token ya nyuma kupitia namba ya simu, unaweza ukapata token ya nyuma kupitia mita namba yako, unaweza ukapata kupitia GEPG receipt, au unaweza ukapata kupitia bank au mobile operator receipt. Sasa mfano wewe ulinunua kupitia namba ya simu yoyote ile, mfano unakumbuka labda ulinunua kupitia Airtel, ulinunua kupitia nini, utabonyeza hii mobile number, itakuleta kama hapa, itakwambia mobile number. Hapo umechagua mobile number, ni hapo mobile number. Hapa utaandika namba yako ya simu yoyote ile ambayo ulitumia kunanilii umeme, au ya mtu yoyote yule ambao alitumia kununulia umeme. Umeona hapa? Sasa mimi naweka mobile number ya mtu yoyote ambao nahisi alishawahi kununua umeme karibuni, labda tuweke 0745 30 90 70. Umeona nimeweka hiyo. Umeona hapo nimeweka hiyo. Baada hapo nitabonyeza submit. Baada hapo itaniletea last token. Kumbe huyu mtu alinunua token yake ya mwisho ni hapa. Sasa ili kuijua unabonyeza hapa, italeta taarifa. Kumbe huyu mtu mwenye namba hiyo niloweka ya mwisho 70, mita namba yake, mita namba ni hiyo hapo, alitumia kununulia umeme. Tokeni zake ni hizi hapa. Umeona hizi hapa ni tokeni zake. Umeona payment date inaonyesha huyu mtu alinunua umeme tarehe 3 mwezi wa 12. Amount paid, huyu mtu alinunua umeme wa 39,000. Namba yake alinunua hiyo hapo. GEPG reference alinunua, AGPG hiyo hapo, namba yake hiyo hapo. Kwa kumbe unagundua huyu mtu alinunua umeme. Kwa kama ni token amesahau au umesahau, hizo hapo. Kama watu wanataka ushahidi, unaonyesha ushahidi huu hapa kwamba mimi nilinunua umeme wa shilingi 39,000. Pia kama mtu anasema amenunua umeme na hajanunua, hiyo hapo. Sasa ukiachana na hiyo, mfano unataka uchunguze kama mita namba hiyo imenunuliwa umeme na huyu mtu anayesema kweli na amenunua umeme wa shilingi ngapi, wala usipate shida. Rudi tu nyuma, rudi tena nyuma. Hapa hapa kwenye get last token, wewe hapo usiweke namba ya simu, wewe weka mita namba. Itafunguka hivi. Hapa kwenye umeona mita namba, hapa utaweka mita namba. Umeona kwenye mita namba hapa tutaweka moja kwa moja, tutaweka namba ya mita. Umeona? Tutaweka namba ya mita. Sasa hapa mimi nitaenda kuweka namba yangu ya mita, nitabonyeza hapa. Baada hapo nitabonyeza paste, nitaweka namba ya mita. Umeona? Baada hapo nitabonyeza submit. Lakini hapa kwa tayari nimeshachagua mita namba, hapa chini nimeandika namba ya mita, afu nabonyeza submit. Hapa itakuletea hii namba ya mita, hii token zote ambazo zimenunuliwa hivi karibuni. Kwa hiyo mtu hata kama amekwambia bwana mimi nimenunua umeme, lakini unajua uhalisia atakuwa muongo, basi ukitumia njia hii unaweza ukampata muongo wako vizuri kabisa. Utagusa hapa, utaona taarifa za token imenunuliwa umeme wa shilingi ngapi. Maana kuna mwingine ananunua umeme wa 10,000, kumbe anasema amenunua umeme wa 10,000, kumbe muongo, amenunua umeme wa shilingi 4,000 ili kuwadhulumu. Lakini njia hii hiyo ondoa shaka kabisa, utaweza kumpata kwa haraka kabisa. Usiache kuwafundisha na wengine. Subscribe video kama hizi na nyingine nyingi tayari zipo. Karibu sana.